Ni kweli mtoto ni malezi. Ni malezi kwa maana ya kwamba jamii tuliyonayo hivi sasa, kuanzia mienendo yake na mfumo wake wa maisha, iwe nzuri au mbaya, ni matokeo ya malezi yaliyopita. Viongozi bora au wababaishaji ni matokeo ya malezi yaliyopita. Watumishi wa umma au sekta binafsi walio waadilifu au wababaishaji ni matokeo ya malezi yaliyopita. Wananchi wazalendo au wasaliti kwa nchi yao ni matokeo ya malezi yaliyopita. Watumishi wa Mungu wa kweli au wasakatonge ni matokeo ya mfumo wa malezi yaliyopita. Wanandoa au wapenzi wanaoheshimiana au kuumizana ni matokeo ya malezi yaliyopita. Binadamu wenye huruma au kufanyiana ukatili hadi kutoana uhai ni matokeo ya malezi yaliyopita. Kutokana na thamani ya malezi katika ujenzi wa jamii mpya na imara, tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2024 katika ukumbi wa St. Peter eneo la Swaswa jijini Dodoma, mtandao wa wanawake jeshi la magereza ukiwa unafanya mkutano mkuu wa kwanza, ulimwalika mwezeshaji mtaalamu wa saikolojia kutoka taasisi ya afya ya akili Mirembe ya jijini Dodoma, Bi Gaudensia Alex Kalalo, ambaye alianza kwa kusema.
Hatuwezi kuzungumzia swala zima la afya akili bila kuzungumzia masuala ya saikolojia. Na kwa nini saikolojia? Kwa sababu saikolojia ni sayansi ambayo ina tathmini, inasoma ushirikiano uliopo kati ya akili, hisia na tabia za binadamu, na jinsi gani vitu hivi vinaweza kuleta changamoto na magonjwa ya akili baadaye kwenye binadamu yoyote. Kwa hiyo ni sayansi ya akili, hisia, tabia ambayo inaunganisha hivi vitu vyote ili kuzidi kumwelezea binadamu inakuwaje anakuwa na tabia kama alizonazo, zinatokana na nini, zinaelezeka vipi, na kama zipo zitatuliwe vipi ili mtu huyu arudi kuwa kwenye hali yake nzuri ya afya ya akili. Kwa hiyo saikolojia inaangalia vitu vyote vitatu. Binadamu ina maana kwamba masuala yake ya biolojia, masuala yake ya saikolojia ambayo ni fikra, hisia na masuala yake ya kijamii. Ni jamii inamjenga vipi mtu huyu kisaikolojia ili kumsimamisha yeye kama yeye. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunagundua kwamba sisi kama wataalamu wa saikolojia kwamba binadamu tunatofautiana sana, sio kimo tu au sura au rangi za ngozi zetu. Tunatofautiana sana kutokana na experience zile za mwanzo ambazo tunasema ni za utotoni, kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 4. Tunakuta binadamu anajengeka kwa kiwango kikubwa kwenye miaka 4 ya mwanzo. Na kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba mtoto anapozaliwa anakuwa kama karatasi jeupe tupu, halina kitu chochote, halijaandikwa kitu chochote, hafahamu kitu chochote. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo yule mtu anakuja kuvijua vinatokana na yale makuzi ya mwanzo ambayo anayapata kutoka kwa nani? Kwa wazazi wa kwanza, lakini pia walezi, jamii kwa ujumla inamzunguka. Akifikia hatua kwenda Sunday school, madrasa, shule, watoto wenzake, walimu na walimu wa dini ndio wanaomjenga mtoto kwenye vipengele vikubwa vikuu vya maisha. Na kutokana na hili anapata vitu gani kutokana na hao watu wanaomzunguka? Umeona? Ndio tunakuja kutengeneza kitu ambacho tunaita core beliefs. Core beliefs ambazo ni tunasema ni dhana thabiti, yani ni kitu ambacho mtu anakiamini kutoka ndani ya moyo wake ambacho kimetokana na nini? Na mazingira yake. Kwa hiyo dhana thabiti inajengeka vipi kwa huyo mtoto? Tumeshasema kwamba anafundishwa na wazazi, walezi, ndugu, jamaa, walimu na watoto wenzake shule. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama kina mama, leo tukiwa sasa hivi kama watu ambao wanaishikilia jamii kwa kiwango kikubwa, mara nyingi kama wazazi, kama walezi, watoto wetu sasa hivi tunawaacha majumbani, tunawaacha na wadada wa kazi, Leo umemleta ametoka Ukerewe, kesho amekuja Mchaga, kesho kutwa Mkinga, huyo ameshuka kwako. Wanawacha na watoto hawa, watoto wanaobaki kule majumbani wanabaki na vitu gani? Wazazi, walezi, hata kama ni wajukuu, hawa wajukuu wako pale nyumbani wanakuwa na vitu gani? Na kwenye vitu hivi sawa, inatokea kwa sababu maisha ambayo tunaishi sasa hivi yana yani demand yake ni kwamba ndio hivyo ilivyo. Lakini je, sisi kama wazazi tunatenga muda kujaribu kukaa na wale watoto kuzitatua hizi changamoto au kutengua vile vitu ambavyo wanajifunza kutokana na mazingira yao? Na kama hatupati huo muda, wale watoto tunatarajia watakuwa kizazi cha aina gani? Because pamoja na tiba ambayo tunazifanya za saikolojia na mfumo mzima wa taasisi kwamba tunatibu, tunafanya rehabilitation ya na swala zima la afya akili, pia ni wadau wakubwa wa prevention. Prevention ina maana kwamba sasa na kizazi kinachofuata kitakuwaje? Umeona? Na kama sisi kama wazazi, kama walezi hatuna ufahamu mzuri wa ni jinsi gani mtoto huyu tunavyomlea, ina maana we have no idea na kizazi ambacho tunakikuza. Kwa hiyo ina maana matokeo yake baadaye yatakuja kutushangaza na sisi pia. Lakini tukiwa kama representatives wa jamii kwa sasa hivi, naamini ni jukumu letu kulijua hili, kulitambua na kulifanyia kazi ili kuweza kupata kizazi ambacho ni bora zaidi au kujaribu kupunguza ile damage ambayo inatokana na malezi na makuzi ambayo sio sahihi.
Mzazi au mlezi anawezaje kumjenga au kumbomoa mtoto? Msaikolojia anaeleza.
Kwa hiyo tumegundua kwamba tunapata core beliefs, na hizi core beliefs ambazo ni dhana thabiti zinaweza kuwa either nzuri ama mbaya, kwa negative ama positive. Umemwaminisha mtoto kitu gani kuhusu yeye mwenyewe, kuhusu jamii inayomzunguka, kuhusu dunia nzima, na hivi vitu atakavyovichukua baadaye vitaweza kumjenga au kumbomoa mtoto huyu kwa siku za baadaye. Na baada ya zile core beliefs ambazo kila mtu anazo, kuna jinsi fulani, kuna kitu unachokiamini ndani ya moyo wako kutokana na mazingira, hata wewe mwenyewe umeona. Kuna wazazi ambao ni very critical, yani unakuta mzazi haoni kitu kizuri ambacho mwanaye anakifanya all the time. Kila kitu mtoto anachokifanya anakosea, ni mbaya, akafanya hivi. Kwa vitu kama vile, ikiwa kama mfano wa effect ambayo inakuja kuja baadaye, unakuta mtoto maybe anakuwa na low self esteem, hajiamini, haamini uwezo wake, haamini watu wanaomzunguka. Kwa hiyo ni mfano tu wa ni jinsi gani yale makuzi ya awali yanaweza kumjenga au kumtengeneza mtoto na kumpatia hizo core beliefs ambazo aidha za kumjenga au kumbomoa. Kuna wengine anamwaminisha mtoto unaweza, wewe ni jasiri, wewe ni mzuri, hivyo hivyo sawa, umeona? Kwa hiyo anakuwa mtu wa aina gani?
Makuzi ya mwanzo yanamuathiri mtoto vipi anapokutana na changamoto? Mtaalamu huyu hapa, msikilize.
Na tofauti sasa inakuja kujitokeza wakati kunakuwa na kitu tunachokiita critical incidents. Kwa hiyo wewe una experience za mwanzo, una core beliefs ambazo ndio tumesema dhana thabiti, lakini kwenye maisha tunakutana na vitu vya tofauti, vitu vingi ambavyo vinatuumiza, na hapa tutaweka msisitizo kwenye vitu vya kutuumiza au vinatupa mshtuko au vinatukatisha tamaa. Umeona, kama vifo, kuna kufutwa kazini, kuna mahusiano kuvunjika, ndoa kuvunjika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo critical incidents kama hizi zikitokea, matukio kama haya, kutokana na yale makuzi ya pale mwanzo, ina determine kwamba wewe utakufanya kitu gani, utapata fikra gani, utapata hisia zipi, mwili wako utareactije. Baada ya hivi vyote utakuwa na tabia gani ambayo itakutofautisha wewe na mtu wa pili. Kwa hiyo ndo tunapata huo uhusiano mzima kwamba kutoka pale mwanzo umekutana na kitu cha kuumiza. Mfano, siku hizi kuna masuala mengi ya ndoa na mahusiano kuvunjika, kufumaniana. Kwa hiyo Kama mwanamke maybe umetoka nyumbani kwenu unaamini kwamba ndoa ni kufa kupona. Semi ni tofauti na hivyo, lakini kwa sisi Wakristo tunaamini kwamba ni kufa kupona. Kwa till death do us part. Sawa, umekutana na kitu ambacho kimekuumiza kwenye ile ndoa ambayo kiukweli maybe ungekuwa na njia nyingine ya kutatua lile tatizo, lakini unaendelea kuvumilia vile vitu au kuteseka, au unakuta ni mtu ambaye anapigwa, anapata manyanyaso ya kingono ndani ya zile ndoa. Kwa hiyo kwa sababu unaamini na umeaminishwa kwamba hichi kitu huwezi kukiachia, ukikishika ndo basi unafia pale pale kwenye ile ndoa, unapata magonjwa ya akili kutokana na zile experience. Lakini ikitokea mwingine anajua ikinishinda basi mimi nachomoka, yule anatoka salama, tofauti na mtu ambaye ana imani tofauti au ameaminishwa kitu tofauti kutokana na ile ndoa.
Fikra zilizojengwa huwa ni kiongozi na dira ya mwanadamu, kama anavyoelezea mwenye taaluma yake.
Lakini mpaka ufikie hatua ya kuvumilia au kuacha au kupata zile changamoto, inakuwaje? Kwanza unapata fikra fulani, na mara nyingi fikra hizi zinakuwa ni yani zinakuwa negative, kwamba umekutana na kitu. Mfano, kuna wengine maybe umekaa kazini same position kama miaka 15, upandishwi cheo, haupati development yoyote, hauoni kitu chochote kizuri kutokana na ile kazi. Umeona eh? Lakini kwenye zile imani za pale mwanzo, naamini kwamba binadamu ni wabaya, wanaloga, kuna uchawi, kuna ushirikina. Kwa fikra inayokujia ya kwanza akilini mwako ni kwamba nitakuwa nimerogwa, watu wanaonizunguka watakuwa ni wabaya, wananifitini, hawanitakii mema. Hapo hapo unapata hisia fulani, unakuwa na negative emotion kwenye moyo wako. Ndio hapo unaanza kuchukia kazi, unawachukia wafanyikazi wenzako, mabosi unawachukia. Lakini pia unapata reaction fulani ukiwa kazini, unakuwa na yani haupaelewi pale kazini, mpaka mwili wenyewe unapata reaction, alafu inazalisha tabia. Kwa hiyo unakuwa na tabia gani? Maybe unasusa, maybe unakuwa mkali mkali kazini, maybe unakuwa na kauli mbaya, maybe hivyo. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinahusika kwamba pale mwanzo unaamini nini kuhusu watu, uliaminishwa nini, umekutana na nini, baada ya kukutana nacho uliwaza nini, ukapata hisia gani, mwili wako ukareactije, alafu ukazaa tabia gani. Umeona? Nitawapa mfano. Kuna baba mmoja alikuja pale kwenye session za saikolojia kwamba amefikia hatua kwamba anaona vitu, yani kama amechanganyikiwa. Kufanya session ya kwanza, pili, ya tatu, unagundua kwamba ni mtu ambaye alikuwa kwenye maisha yake amefikia position ambayo yupo stuck. Unajua kuna sehemu unafika kwenye maisha hayasogei mbele, hayarudi nyuma. Uko kazini unajaribu kwenda kuongeza kielimu kidogo, unarudi, lakini vitu bado vinakataa. Umeona eh? Alafu akawa pia anapata matatizo, anaumwa, yani mwili haupo okay. Kwa akakutana na mtu yule akamwambia kwamba bwana, wewe utakuwa una magonjwa ya kienyeji, wewe umefungwa kwa njia za kienyeji. Kwa baba yule akahangaika hangaika huku na kule, wataalamu mbalimbali, ikashindikana. Akaingia kanisani, akasali. Wewe kule kanisani, unajua tena na siku hizi kwamba kuna watu pia wengi, yani wana aina tofauti na pale makanisani pia na sehemu zote za dini. Kule kanisani pia akaambiwa kwamba yupo kwenye cage, kuna syndicate dunia nzima inamtafuta kwa sababu ana nyota kali sana. Kwa hiyo inamtafuta, inamwandama, kwa hiyo hayupo kwenye security nzuri, na hiyo syndicate imemfunga tangia miaka ya 70 kule. Kwa hiyo tangia miaka ya 76 imemfunga, kwa hiyo hivyo. Kwa baba akawa anasali sana kujaribu kuvunja hivi vitu ambavyo ameshaambiwa, mpaka ikafikia Hatua kwanza akaanza kupata msongo wa mawazo, kwa sababu unapambana na kitu ambacho sio kweli, na unakuta reason ya kwanza kabisa ni kwamba alikuwa stuck kwenye maisha. Kwa hiyo amepata msongo wa mawazo, msongo wa mawazo umeendelea, anaendelea kusali sana makanisani, mambo yanaendelea kutoenda mpaka akafikia hatua ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo akawa anaona vitu, anaona wadudu wanatembea, mara anakuwa anasikia sauti, lakini unakuta chanzo kikubwa ni kwamba ni msongo wa mawazo. Lakini msongo wa mawazo umetokana na nini? Vile viaminisha hivyo vimaneno, na akiunganisha yale maneno anayoambiwa na vile vitu ambavyo anavijua kutoka kwenye experience zake za utotoni, kwamba kweli wachawi wako, waganga wako, majini yapo, syndicate ipo, yani muunganisho wa vitu vyote hivi vimesababishia mpaka ameingia kwenye swala zima la magonjwa ya akili.
Unapokumbana na changamoto za afya ya akili, unatakiwa ufanye nini?
Kwa hiyo tukisema masuala ya saikolojia na utaalamu wa saikolojia, ndio vitu hivyo ambavyo tunavitafuta kuanzia kule chini, kwamba ufikie hatua ya kupokea na dawa na kazi nyingine huku zinafanyika ili iwe kwenye tiba za ambazo ni sahihi. Kwa kusema hivyo, sisi wataalamu wa saikolojia tunafanya kazi na field zingine ambazo zinahusisha dawa na masuala pia ya kijamii. Mwenzangu pia ataligusia hilo kwa undani. Kwa hiyo tunakuwa na mjumuisho, yani kwamba we are working as a team, psychiatrist, social na sisi hapa, kwamba magonjwa haya yakifikia kwenye hatua ambazo kama hivyo unapata dalili ambazo ni zile za viashiria kabisa zinaashiria magonjwa ya akili, tunashirikiana na wataalamu wa dawa ambao ni psychiatrist, tunashirikiana na wataalamu wa social ili kuangalia masuala ya kijamii tena ambayo yanaweza kusababisha wewe kupata changamoto za afya ya akili, alafu na tiba hizo za kisaikolojia ambazo zinasaidia kukuonyesha ni jinsi gani wewe kama wewe unachangia kwenye changamoto unayopata kupitia fikra zako, kupitia hisia zako na matendo unayoyatenda. Sawa sawa. Na kazi hizi za tiba ya kisaikolojia zinafanyika, akina nani wanazifanya? Kuna wataalamu mbalimbali wa kisaikolojia, tuna clinical psychologist ambao ndo sisi tunafanya kazi kwenye mazingira ya tiba kama hivyo. Kuna counseling psychologist, kuna forensic ambao wanashughulika na swala zima la masuala ya afya ya akili au changamoto za afya ya akili zinazojitokeza kwenye mazingira ya uhalifu na hatia na vitu kama hivyo. Kuna ambao wako mashuleni kwenye social na pia educational psychologist. Na kama nilivyosema, ikifikia hatua kwamba dawa zinahitajika zinatumika, lakini kwenye masuala mepesi mepesi ya kisaikolojia ambayo hayajafikia kwenye hatua ya magonjwa ya akili, basi tunafanya sisi sessions za kisaikolojia ambao kwa kawaida zinachukua dakika 45 mpaka lisali moja, na sessions zenyewe zinategemea therapies tofauti kulingana na client, changamoto yake na jinsi na yeye mwenyewe anavyorespond kwenye tiba.
Nahitimisha makala hii kwa maneno ya raia wa Marekani, mfanyabiashara na mwanasiasa aliyewahi kuwa gavana wa 36 wa jimbo la Virginia Magharibi, ndugu Jim Conley Justice, aliyesema hivi, namnukuu, "Watoto wetu ndiyo kesho yetu, hivyo tunatakiwa tuendelee kuwalea na kuwapa mazingira mazuri iwezekanavyo ili waweze kukua vizuri huku wakijifunza." Mwisho wa kunukuu. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.